Ujumbe una kichwa tumechaguliwa na Mungu kwa kusudi. Mungu amekuchagua kwa kusudi mpaka umekwepo, umeokoka katikati ya watu wengi ambao hawana habari za Mungu mpaka leo. Lipo kusudi. Kwa hiyo tumechaguliwa na Mungu kwa kusudi. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba wewe hivyo ulivyo umechaguliwa, na kama umechaguliwa lazima uthamini kwanza, utambue na uthamini kule kuchaguliwa kwako. Ndugu zangu, ni kwa neema tu tumepata wokovu. Hebu tuseme ameni. Ni kwa neema tu, si kwa sababu tulikuwa tuna sifa, tulikuwa tunafaafaa kuliko wengine mpaka tukapata wokovu. Tutambue kwamba ni kwa neema tu tumechaguliwa. Ulikotoka na ulivyokuwa, ukikumbuka utajua liko jambo Mungu amefanya. Kwa hiyo huwezi kuwa na mchezo na Mungu, maana unajua ulikotoka na ulivyokuwa. Jamani, amina. Ndio maana uko mwito mpaka nikafurahi, uko mwito wa kukaza mwendo kwamba ni nini kiko mbele, maana tumechaguliwa kwa neema, tumepata wokovu huu. Sasa na tulikokuwa, tulivyotoka, tulivyokuwa tunajua. Sasa mbele tunakokwenda ni vizuri sana, ni vizuri sana mmoja mmoja nikajua, alafu nikawa na maandalizi fulani, maana kuna tunakokwenda. Jamani, amina. Sisi kuna tunakokwenda, maana hapa tunasafiri. Sasa ni vizuri sana kanisa la Mungu ukajua na kwamba kuna kuondoka, tena kuondoka kwa namna namna, kuna kukata roho yake, nafasi yake ya kufanya chochote juu ya uso wa nchi hakipo tena. Jana alikuwa anazikwa mwingine, juzi, na tumeendelea. Sasa ni vizuri sana na kama kanisa tukawa na namna ya kuona huko tunakokwenda, kumbe nimetakiwa niwe na mahusiano nitengeneze na Mungu ili huko nakokwenda huko mbele niwe katika uwepo na mkononi mwake huyo aliyeniweka, aliyenichagua. Hebu sema amina. Ukikumbuka ulikotoka au ulivyokuwa kabla ya wokovu, ukikumbuka itakusaidia kuwa na adabu, yaani kukubaliana. Hebu kama unanisikia punga mkono hivi.